Baadhi ya wawakilishi wa makundi ya akina mama wenye pato la chini eneo bunge la Narok Mashariki wamefaidika na mafunzo ya siku moja ya kujiinua kibiashara. Wakiongea katika mkutano wa baraza eneo la biashara la Suswa, pia walihamasishwa kuhusu haki zao za mtoto wa kike pamoja na kuepuka mila potovu kama ukeketaji na ndoa za utotoni.
Tukasave pesa, tukachukua loan, tunaenda tunanunua kondoo zingine, pesa zingine kuna zinaenda kwa bank, kondoo wanazaana, tunafanyia miradi nyingine kama kulima, tunalima mahindi. Kama mwaka huu tulipanda mahindi, sasa tunakuja tunapeana merry go round kwa pesa tunapata.
Sana sana wengi wao hawakuwa na biashara, ni kukaa tu nyumbani, ni kutegemea mzee. Wengine wao walikuwa ni wanaweza tengeneza pombe, na through hiyo pesa tunachukua hadi loans. Hii loan imetusaidia kununua mbuzi, imetusaidia kupeleka watoto shule, kulipa school fees.
Sisi kama jamii ya Waturkana kuna miaka hatukuwa tunapewa vitambulisho, lakini jamii ya Waturkana saa hizi tunapata vitambulisho. Hiyo ni tulifurahia sana kwa kuwa tulijijua kweli sisi ni binadamu tunastahili kusaidiwa. Na kwa hiyo shamba la Kidongo saa hizi tumesaidika kwa kuwa kuna shamba tulipewa na Kidongo, tumepewa ekari 200 na walituwekea paka surveyor na walitukatia hiyo shamba na tumesaidika.
Hapo kwa kijiji kulikuwa na defaulters wengi wa immunization, hawakuwa wanaenda kliniki, na pia kulikuwa na some cultural beliefs, walikuwa na belief kama hawakuwa na wanakubali watoto waende immunization na pia family planning, na wajue pia family planning ni nini, kwa sababu wao walikuwa nadhani family planning ni kukata mama asipate mtoto kabisa.